Tuelekee kaunti nambari 1 ambapo zaidi ya wakazi 4,000 kutoka mtaa wa Mwangaza mzunguko wa Lilongwe wanaishi kwa wasiwasi wa kubomolewa nyumba zao kufuatia ilani ya kuondoka iliyotolewa na kampuni ya kusafirisha mafuta humu nchini. Wakazi hao wanadai kuwa wameishi hapo kwa zaidi ya miaka 50 na hata kuwazika jamaa zao sehemu hiyo. Wanalalamika kuwa mabwenyenye walioko serikalini ndio wanaoshinikiza serikali kuwafurusha ili kujenga kampuni ambayo inatokana na makazi yao.
Hapo hapa chini tukatolewa, hapa sasa hivi pia twatolewa, twende wapi? Na hayo ukiangalia ni maziara ambayo mimi nikizaliwa hapa ni maziara. Sasa ikiwa maziara haya yamfika 50 plus, twenda wapi sisi?
Miaka yote hiyo kutoka 62 uhuru wapatikana, mimi niko hapa. Mzungu tulimwambia hapa si kwao, akaenda zake. Leo hii anayomwita mwenzake squatter ni nani?
Kuna watu ambao wana lazima, wana haki, wanasema ni kwao, basi watu tupo watakachotupatia tujadiliane, kama kitakuwa kitatutosha ama hakitutoshi tuondoke, maanake tumechoka na kusumbuliwa.
Mnadai kwamba sisi tulijenga juu ya pipe. Ni nyumba gani ambayo kwenye juu ya pipe? Ajabu ni kwamba wanadai kwamba pipe ikipasuka mafuta itaruka, lakini nyumba zile za ghorofa mafuta haiendi, inakuja kwa Mzee Hasani. Hiyo ni haki kweli?
Kwa hivyo hatutaki kuona matingatinga analetwa hapa. We will serve the OCS, tutaserve wale wote wahusika ili kuhakikisha ya kwamba wakazi wa hapa wanapewa peaceful mind.